Matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya na wikendi inakuendea vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewataka wadau katika sekta ya mazingira na mabadiliko ya hali ya anga kuweka juhudi pamoja ili kukabili changamoto zilizoko. Gavana huyo amesema mabadiliko ya hali ya anga yanaathiri maisha ya kila siku, haswa katika sekta ya kilimo. Sasa kaunti ya Kakamega inaandaa kongamano la mabadiliko ya hali ya anga itakayofanyika Oktoba mwaka huu.
Your Excellency, allow me to invite the CEO.
To talk to the farmers. So as the warehouse.
This region continues to endure recurrent flooding, which has disrupted livelihoods, damaged infrastructure, and displaced countless families. Most recently, the backflow from Lake Victoria has worsened the situation, resulting to displacement of local communities. These developments are deeply concerning and in many ways surpass the adaptive capacity of local populations, resulting to unavoidable loss and damage.
And this breakfast meeting was basically meant to bring our key stakeholders together, our partners, and also to fundraise for this regional event. We expect to raise almost 200 million Kenya shillings. And the Climate Change Expo and Agriculture Expo is going to give us an opportunity to interact with various climate change stakeholders.
Na mtazamaji, kaunti ya Trans Nzoia iliyotambulika pakubwa kwa ukulima wa mahindi, sasa zaidi ya wakulima 2000 kutoka kaunti hiyo wamegeukia ufugaji wa kuku. Hii ni baada ya ufunguzi wa kichinjio cha kuku ambacho wanadai kuwa kinawapa faida kubwa. Wakulima hao sasa wameanza kupokea mafunzo ya kuimarisha ufugaji huo wakiwa na lengo la kuhakikisha kuwa kichinjio hicho hakipungukiwi na kuku wa kuchinjwa. Aidha, Brian Suruti ambaye ni mtaalamu amewahimiza vijana kujiunga na mradi huo kama njia moja ya kujiajiri.
Licha ya kuwa kaunti hii inasifika kwa kilimo cha mahindi, lakini wengine wetu tumechagua kufanya mahindi pia kuku, na ni kwa sababu ya kibiashara.
But as you can see, poultry is engaging. We also urge fellow millennials and Gen Zs to embrace poultry farming.
We have engaged a number of farmers. We do almost all dimensions of poultry farming, ranging from food production, even vaccination, brooding, up to the mature birds.
Tukianza hii mradi tulitaka wa kuimprove afya ya watoto wetu. Walikuwa wamezoea kukula ugali bila na masukuma. Sasa hizi wanakula ugali, hawakosi kukula kuku kila wiki safari moja hata. Alafu another thing, itaweka pesa mfukoni ya wakulima wetu.
And once we have started processing the birds, we shall eliminate all the middlemen for the benefit of the poultry farm.
Wakiweza kukua empowered wako mambo na kufuga kuku, wapewe pesa kidogo ya kuanza kufuga kuku. Transquest tuko mahali pale kuwatafutia markets.
Na kwingineko ni kwamba mashirika ya kutetea haki za binadamu mjini Mombasa yanataka serikali kutafuta suluhu ya malalamishi kuhusu vijana badala ya kutumia vitisho. Wakizungumza na wanaharakati hao, wamelaani amri iliyotolewa na Rais Ruto na kuungwa mkono na mbunge wa Belgut Nelson Koech kuhusu kuwapiga miguu risasi waandamanaji, wakisema ni kinyume cha sheria.
Rais, viongozi wa usalama, take action if you have those intelligence, wafuateni so that ku prevent. Na pia vile vile vijana wana kitu ambacho wana ask it's accountability. Kitu ambacho wana ask ni kwamba wanahitaji justice.
Kilio cha vijana sio risasi, hakuna mtu analilia risasi. Vijana wanalilia maisha bora, na yeye ndo kuna instruments of power, sio sisi.
Alililia, tukamwambia, tukampigia kura na tukampa mamlaka. Asianze kutuambia sahihi ati mimi ndo kabla sijapata kazi watu walikuwa wana kazi. Alisema atatupatia kazi, hakuna mtu atakuwa maskini, ataweka pesa mfukoni, atapunguza tax. Na sasa tunamuuliza hiyo. Na haya mambo yote vijana wanauliza does not even require budget. Inataka mtu ambaye yuko firm, call his house to order, especially the ministers, awaambie sitaki corruption. Aambie waziri wa education, nataka watoto waende shule na wasilipe fees because there is money in this country. That is not, Kenya requires healing and reconciliation. Kenya does not require chest thumping. Hii kitu inafanyika sasa ni chest thumping, amesema mtadu.
Na mtazamaji, serikali kuu imehimiza wakazi hasa wazazi wanaoishi na watoto wadogo maeneo ya Narok Kaskazini na Kusini kuhakikisha wanapata chanjo dhidi ya magonjwa ya surua, homa ya matumbo na ukambi. Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Kaskazini Brian Kivuti aliongoza zoezi la kuhamasisha wakazi kuhusu chanjo hiyo katika hospitali ya rufaa ya Narok.
Earlier this year, Narok North recorded measles rubella outbreaks in Ilkiremisho and Oloropil. In Narok South, Olepariata and Ewasongiro were similarly affected. These are painful reminders that measles remains one of the most dangerous yet preventable childhood diseases. At the same time, typhoid cases continue to rise, particularly in Narok because of poor sanitation and hygiene practices.
Na hivyo basi ninawaomba wananchi wetu na CHPs wetu tufanye uhamasisho kwa njia inayostahili, tufikie kila mtu nyumbani, kwenye soko, kwenye barabara, unapotembea kwenye matatu, hakikisha unaambia watu ya kwamba tumeanzisha rasmi mambo ya chanjo.
If it is the parents, please be willing to take your kids to those points of vaccination. Wapelekwe huko ndio wapate chanjo. Because these diseases are not very good. Ukiacha mtoto wako apitwe na chanjo, you will be posting danger to the public. Kwa sababu sasa your kid will not be immunized against the disease.
Na mtazamaji, kwenye sekta ya michezo ni kwamba shule ya wavulana ya St. Joseph's Kitale ndiyo mabingwa wa soka wa kanda la bonde la Ufa baada ya kutamba katika fainali jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Nayo shule ya wasichana ya Nasokol kutoka kaunti ya Pokot Magharibi imejinyakulia ubingwa upande wa wasichana ambapo waliwashinda miamba wa zamani Itigo kutoka Nandi. Na katika mchezo wa raga, shule ya upili ya Bwake kutoka Trans Nzoia waliwalemea Leisa Hill kutoka Kajiado kwa kuwafunga alama 19-17.
Hii timu ya Itigo ni timu kubwa, imekuwa ikitusumbua for several years, lakini for now nina hakika kama sisi tukienda nationals, Nasokol Girls itabeba.
Tunajipanga for nationals ambazo zitakuwa kule Kakamega. Tumeona tuko na potential. Yeah, we are going to make it.
Imekuwa tu siri tu ya kutuweka katika fainali hii na hata kushinda.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.